Zitakuwa bayana siri.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli 'ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa tabsiratan lidhawil albabi wal i'tibar alladhi ayqadha min khalqihi man istafaa fazahadahum fi hadhihi ad-dar wa shaghalahum bimuraqabatihi wa idamati al-afkar wa mulazamati al-itti'adhi wal adhkar wa waffaqahum lid-da'bi fi ta'atihi wa ta'ahhubi lidari al-qarar والحذر مما يسخطه ويوجب دار البرار والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار. وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwetu sisi ndiyo sharaf, mtume ambaye kwetu sisi ndiyo thamani ya dini kukua kila siku bila kupungua, mtume kwetu sisi ndiyo izzul ula kwa kila mmoja ambaye ni muumini na kila mmoja ambaye ni Muislamu. Hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe rehma zake na amani zake, na ili kwa ajili ya sisi tuje tupate shufaa kutoka katika kinywa chake kama alivyotuelekeza mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo napenda tukumbushane, ndugu mtazamaji, katika maisha ambayo tunayoishi hapa duniani, wengi twapenda kujisahau na kuona kwamba wakati ambao tunao bado tuna nafasi ya kuendelea kuishi, kumbe hatuna wakati tena. Ni maisha gani ambayo tuweze kuwa nayo, lakini pia tunatakiwa tufanye yapi yenye manufaa ili kwetu sisi kuwa ni katika sehemu ambayo inayokusudiwa kwenda kupata sehemu iliyo bora zaidi, kama alivyotuelekeza yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ihris ala ma yanfa'uka wasta'idh billah. Kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa na pupa, ihris ala ma yanfa'uka wasta'idh billah, kuwa na pupa, kuwa mwepesi, pupia juu ya jambo linalokunufaisha wewe, juu ya jambo litakalokufaa wewe, na pia kimbilia katika kujilinda kwa jambo baya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maisha tunayoishi haya ni ya muda mchache. Anatufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tunatakiwa tuwe na wepesi, tuwe na pupa kukimbilia yale ambayo kwetu sisi ndiyo manfaa na kuacha yale ambayo kwetu sisi hatunayo manfaa. Hivyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza katika Qur'an, anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au tusibahum au ayusibahum adhabun alim. Allah anasema katika Qur'ani kwamba falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, ni wajitahadharishe Wala ambao kwamba wanayokhilifu amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaoishi kinyume cha maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wanayokwenda kinyume na maamrisho aliyoagiza Mungu na aliyoamrisha Mungu yafanywe pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi wakati wowote wawe na tahadhari, antusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, kuwapata wao fitna, ama kama si fitna basi kuwapata wao adhabu yenye kutia uchungu. Angalia maneno yalivyokuja, alafu uchunguze na hicha ambacho kwamba kinachoishiriwa katika maisha yetu tunaweza kuwa vipi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, hatuna shaka nako, ni wachukue tahadhari wale ambao kwamba wanaoishi maisha ya kukhilifu amri za Mungu, wanaoishi maisha ya kukhilifu amri za Mungu ni wachukue tahadhari, antusibahum fitnatun, kuwapata wao fitna. Mungu anasema ukiishi kwa maisha ya kutokufuata maamrisho yake, ya kutokulazimika na maamrisho yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wowote kuwa na tahadhari kwamba fitna inaweza kukupata na ikakudhuru katika mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama si fitna, au yusibahum adhabun alim, au kuwapata wao adhabu yenye kutia uchungu. Nafikiri utakuwa umenielewa. Antusibahum fitnatun hapa, au yusibahum adhabun alim, yote antusiba, alafu inakuja yeye ayusibahum adhabun alim. Hapa katika maneno haya nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Na hiyo au ina kawaida ya takhair, ni atfu, lakini ina maana ya takhair. Kama sio kukupata fitna, basi itakupata adhabu yenye uchungu, na kama sio adhabu yenye uchungu, basi itakupata we fitna wakati wowote. Kwa hiyo chukua tahadhari muda wowote ukiishi kwa kinyume cha twaa ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia naomba nikuishirie riwaya moja aliyoitamka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, anasema idha inna ahadakum idha mata urida alayhi maq'aduhu. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha mata, pindi anapokufa, urida alayhi maq'aduhu, anaonyeshwa juu yake makazi yake. Mtu akishakufa huwa, kwa maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ashakufa anakwenda kuonyeshwa yale makazi yake, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Jioni anaonyeshwa makazi yake anakwenda kuishi, asubuhi aonyeshwa makazi yake anayokwenda kuishi. In kana min ahli aljannati fa min ahli aljanna, akiwa yeye ni katika watu wa peponi basi ni watu wa peponi. Wa in kana min ahli nari fa min ahli nar, na akiwa ni katika watu wa motoni basi anakuwa ni watu wa motoni. Fayuqalu hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu yawm alqiyama, aambiwa mtu huyo, fayuqalu, na anaambiwa mtu huyo, hadha maq'aduka, haya ndiyo makazi yako, hata yab'athaka Allahu yawm alqiyama, mpaka anakufufua wewe Mungu siku ya Kiyama. Haya ndiyo makazi yako utakayoishi hapa mpaka siku ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufufua wewe, lakini haya ndiyo makazi yako. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wasemaji anasema hivi, man fatahu ayarahu yauma fakullu awqatihi fawatun. Chukua maneno haya. Yoyote ambaye kumempita kuiona siku yake, ile siku inayompita ile ikampita hivi hivi na hajaitazama vizuri, hajachukua faida katika siku ile, basi chukua ibra hii kwamba fakullu awqatihi fawatun, kila wakati wake ni wenye kumpita. Usipoiangalia siku yako hii imepita pita vipi, umeingiza nini cha kukukurubisha na Mwenyezi Mungu, umeweka nini ambayo ni agiba yako katika agiba miongoni zile zitakazokwenda kututetea mbele ya Mungu, basi tambua fakullu awqatihi fawatun, kila wakati wake ni wenye kumpita. Kama si siku nzima imekupita, basi tambua na wakati unakupita. Lakini cha mwisho jua tena, Manishtaghala bima la yanihi yafutuhu ma yanihi. Fikiria vizuri, muda ambaye mtu yoyote amejishughulisha na jambo lisilomfaa, yafutuhu ma yanihi, kinampita yeye kinachomfaa. Kwa hiyo muda ukijishughulisha na kisichokufaa, tambua ndio muda wa kile kinachokufaa kinakupita. Tulazimike sisi kufanya yale yanayotufaa, tuepukane na yasiyotufaa, ili nyakati zetu ziweze kuishi kwa vizuri. Lakini pia tutambue kwamba mmoja asema inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi twafurahikia masiku haya yanayotupita, haya yanayotukata, haya yanayotukata, lakini wa kullu yaumin madha naqsun min alajal, kila siku yapita mapungufu yetu kutokana na wakati wake tulionao, muda wa kuyaziba hatuna, tutaziba lini? Fikiria vizuri, duniani ni mahala pa kuziba, ili kesho ukapate sehemu mambo yaliyotimamu na mambo yaliyo mazuri. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.